Matokeo hayo.
Kwa kuwapanga timu upinzani, mtu fulani ashinde au mtu fulani aongelewe, mtaongea. Ila ukizungumza eti sasa hivi hakuna namba 10 kama Chama, mnauvunjia mpira heshima na mnaukosea mpira wa Tanzania. Mimi kwangu naangalia namba, sio watu kumshabikia mtu. Ukiangalia namba, Chama sijui Alani Okello hawapati namba za Faisal Toto Salum. Ila za Faisal Toto Salum.
Hawapati namba.
Ila azungumziwi kwa sababu anacheza Azam, kwa sababu kazaliwa Tanzania.
Hiyo ina maana gani Nasoro?
Ukimzungumzia Faisal Toto Salum, ameshiriki kwenye goli 20 za Azam. Susha, kwenye goli 20 za Azam, Feitoto Salum ndo kashiriki. Ana goli 11, ana assist 9. Sawa? Yaani ukichanganisha kafikisha goli 20 mchango wake wa Faisal Toto Salum. Nitajie Chama kama ushiriki huo Simba nao. Chama ana goli 8, ana assist 4. Kashiriki katika goli 12. Kapitwa goli ngapi? Goli 8. Si ushaelewa? Ila kwa vile wachambuzi washatengenezwa waende kumsifia mtu fulani, wataenda kumsifia. Ila kwa namba 10 mpaka sasa hivi, namba 10 bora lazima utamtaja Faisal Toto Salum.
Pengine chaguo la pili anakuwa nani hapa?
Chaguo la pili utamtaja Alani Okello. Kwa sababu Alani Okello, mimi nazungumzia namba. Namba za Alani Okello Chama hana. Chama nimekwambia ana goli 8, ana assist 4, ana goli 12. Ukimtaja Alani Okello ana goli 7, ana assist 7. Kashiriki katika goli ngapi? 14. Namba nani kubwa? Utaipata ya Alani Okello. Ila kwa vile wachambuzi wetu wengi wana njaa, bila bahasha hawachambui. Wataenda kuchambua vizuri kwa mchezaji ambaye wanaopata bahasha. Ila tukizungumza 10 bora mpaka sasa hivi, Faisal Toto Salum ndo namba 10 bora ndani ya ligi yetu.
Bwana Nasoro, umepita maeneo ya Jangwani?
Sijapita.
Hujapita.
Bado sijapita.
Jambo ni jambo.
Wewe ukitaka kuniuliza swali usikunje kunje, wewe nyoka bwana Solo hivi vipi? Nitakugea jibu, usipate tabu kunyongota, unajua mimi nimenyoka. Wewe nyosha.
Bana, ilisemekana siku ya juzi kama sijakosea, ujenzi unaanza vipi? Ujenzi umeshaanza pale?
Ya. Hilo umezungumza vizuri. Baada ya kutiana saini, ulivyosikia kazi inaanza, kama ulimsikia Engineer Hersi, kwanza inaenda kufunguliwa kampuni.
Inafunguliwa kampuni.
Ya. Inafunguliwa kampuni, ikishafunguliwa kampuni ujenzi ndio unafanyaje? Unaanza. Maana ukisikia ujenzi unaanza kwenye kampuni, maana ndio na ujenzi ndio hapo, ndio maana unaanza. Hata kwenye kutia usaini, maana ndio ujenzi tayari ushafanyaje? Ushaanza, ndio maana yake. Au una lingine? Kama una lingine uliza, usiogope she wangu.
Pengine tulitaraji kuona mabati yameshaanza kuzunguka pale.
Muda si mrefu mwezi huu uishi, mabati yatazungushwa. Sisi muona, ujue shida yake huu uwanja kwenda kujengwa wana pressure Simba kuliko Yanga. Yaani sisi Yanga wenyewe sisi hatuna pressure. Ila upande wa pili wao ndio wana pressure.
Bwana, wanasema mmepigwa, mmetumiwa AI mara hivi na vile, mambo mengi.
Sisi kupigwa kwa ambie tumezoea.
Mmezoea kupigwa.
Wao wasiopigwa waendelee kubaki na timu yao. She wangu, haya maneno mimi nayasikia sana. Inabidi nitoe maelekezo. Yanga tokea imeanza mpaka leo ina miaka mingapi? 90. Nani alitokea kwenye uwanja kuwa mimi najenga uwanja, ukifika miaka fulani mimi nitakuachieni uwanja wenu? Nani? Kuna mtu alitokea? Hakuna. GSM katokea, mimi uwanja na ujenga asilimia 50 kwa 50. Sasa nyinyi mnatushauri nini? Sisi wenyewe tushakubali. Huyo msamaria mwema kama GSM katupiga, huyo asotupiga alikuwepo wapi? Huyo asopiga basi wamchukue Simba wajenge uwanja. Sisi huyo akutupiga huyu GSM watu waachie wenyewe. GSM hana tamaa.
GSM
Hana tamaa. Wenzetu huku waliambiwa mtu anataka kujenga uwanja Kanjibai. Kanjibai alisema uwanja ajenge asilimia 80.
Kanjibai ndo nani?
Asilimia 80 achukue Kanjibai, ngishaongea washajua. Kanjibai achukue 80, wao wachukue 20. Sasa na huyo alituambia sisi 50 na yeye 50. Hapa kapigwa nani? Kati huko 50 kwa 50, alafu 80 kwa 20, hapa alopigwa nani? Haikupitishwa. Kwa hiyo maana bado.
Kwa hiyo wasubiri wapitishe, sisi yetu inavyoendelea, alafu wao wakija watasema nani kafanikiwa. She wangu mimi nataka nikwambie mpaka uwanja wa Yanga ukimalizika unafanywa uzinduzi, basi ya Simba bandarini bado haijatoka.
Unasemaje Nasoro?
Yanga mpaka atamaliza uwanja unazinduliwa, basi ya Simba itakuwa bandarini bado haijatoka.
Hii inaleta tafsiri gani kwa wanasimba?
Kwani tokea alivyoambiwa basi ipo bandarini sasa hivi si miezi 6. Kwa hiyo kodi gani haijatoka mpaka leo? Sisi hatujazoea kudanganywa, sisi tunaambiwa ukweli. Sisi leo sisi tunaambiwa ukweli, na tukiambiwa ukweli sisi tunakubali. Sisi tukishakubali hawezi akaongea yoyote yule tukamsikiliza. Sisi tushakubali engineer tusimamie kama rais wetu, na kweli kabariki, mchakato umeenda vizuri, saini ishapitwa. Uwanja unajengwa 50 kwa 50. She wangu sisi tumwambie yule miaka 10. Si ushaelewa?
Miaka 10.
Labda tumwambie miaka 30. Uwanja una thamani ya bilioni 100. Uwanja una thamani ya bilioni 100. Kaangalie mechi za sasa hivi viwanjani watu wanaingia. Unaweza kupata hata milioni 200? Watu wanavyoenda viwanjani sasa hivi wanapata milioni 200? Haupati. Utatumia miaka mingapi mpaka yule bwana arudishe bilioni 100? Hawa wachambuzi hawachambui.
Bana Nasoro, ule wakati ambao wanayanga mna furaha, Wanayanga mkiwa na furaha kweli kweli. Pale Msimbazi kuna furaha zaidi baada ya Baraka Mwangosi kuingia kimiani kwa mara ya kwanza na kusema tunamhitaji Yanga kwa hali na mali.
Simba wakikaa na nyinyi watakuambieni wanaitaka Yanga. Hilo wakikaa chooni Simba hawahitaji Yanga. Kwa sababu anakuambia yeye anahitaji Yanga. Yanga CRDB mara ya mwisho kufungwa ilikuwa 2001.
2001.
Yanga CRDB kufungwa mwisho ilikuwa 2001. Mpaka leo miaka mingapi?
25.
25, maana miaka 5. Simba walikuwepo hawakuwepo? Sasa leo anakuambia anaitaka Simba. Huyo Simba anakuambia anaitaka Yanga. Wana akili timamu unaona?
Pengine tuseme Simba ni vibonde kwa Yanga.
Katika timu nyepesi Yanga kuifunga hakuna kama Simba. Na ndio timu iliyofungwa mara nyingi duniani na Yanga Simba. Hakuna timu nyingine yoyote. Kwa hiyo Simba akikwambia naitaka Yanga, si hatukatai. Kwa hiyo mwanamke akisema naenda kwa mume wangu sio shida. Kwani mwanamke kwenda kwa mumewe kuna shida? Hakuna shida. Ndio maana Simba anakuambia tunawataka Yanga. Maana yake anataka aende kwa mumewe. Tunawakaribisha, karibuni.
Bana Nasoro, nikinukuu moja kati ya maneno yako tulizungumza hapo nyuma, unasema kwamba hatutomuona Chobwedo, na jana kweli hatukumuona akicheza ule mpira. Pengine ulianza kuzungumza na Chobwedo ama sijaelewa, hebu tuweke bayana.
Hujue maneno yangu mimi nikiongea yanaenda kutokea. Niliongea na nyinyi wiki iliyopita, nilikwambia TRA kama wataenda kucheza mchezo wao Simba wanakufa.
Wakienda kucheza mchezo wao.
Kama wataenda kuleta mapenzi TRA wanafungwa. Na mechi hii Chobwedo hutomuona. Niliongea mapema kabla mechi haijachezwa.
Pengine TRA walileta mapenzi.
She wangu kuna yule Nouma yupo pale kwa mkopo.
Na
First 11 imeanza ya TRA, wachezaji wanne wametoka Simba. Na Chobwedo tayari kashapewa mkataba wa awali. Unategemea kinaenda kutokea nini?
Chobwedo?
Chobwedo kapewa mkataba wa awali. Wachezaji wanne wapo pale wametoka kwa mkopo Simba. Wewe unategemea kinaenda kutokea nini?
Pengine kulikuwa na zengwe.
Zengwe la nini? Si umeona kilichoenda kutokea? Kile ndicho kilicho watu wengi tulitegemea kinaenda kutokea. Kama mechi ya Mashujaa, nilikwambia mechi ya Mashujaa, Jamhuri Kihwelo hawezi kuifunga Simba. Yaani Jamhuri Kihwelo aifunge Simba umie? Hila akawaambie sisi sio milima.
Tutakutana.
Tutakutana.
Pengine unataka ulipizie mote kwa kina TRA huko kwa watoto wa Kigoma pale Lake Tanganyika.
Mimi nawaomba shirikisho. Mechi yetu sisi walilazimisha tuende kucheza mechi ya Isamuhyo ya dabi. Na hii tunawaomba iende mechi ya Isamuhyo.
Na hii
tunaiomba iende mechi ya Isamuhyo. Kwa sababu sisi watu wa Yanga, jumba la maajabu limeshatugea password ya mechi ya Isamuhyo.
Password ya Isamuhyo, lakini mlitoa sare pale mkishinda.
Tokea mechi ya Isamuhyo ianzishwe, Yanga kwenda kupata goli ni mechi ya Simba. Hatujawahi kupata hata goli pale mechi ya Isamuhyo. Ila mechi ya Simba ndio imeenda kutokea uwanga wa mechi ya Isamuhyo unachezwaje. Na tokea imetoka mechi ya Simba, mechi inayofuata tumeenda kushinda mechi ya Isamuhyo. Kwa hiyo maanake Simba walienda kutokea sisi password ya pale unashindaje. Kwa hiyo ndio maana tunawaomba shirikisho, hii mechi ya dabi tunaiomba ichezwe mechi ya Isamuhyo.
Bana Nasoro, mkiwa na furaha na bashasha kubwa kupitia afisa habari na meneja wa mawasiliano wa Young Africans anasema bwana Eli Kapitano Mwamnyeto ana furaha kutokana na message ambazo alikuwa anapokea na video clip mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, washabiki wa Yanga mkionekana kumshambulia Mwamnyeto. Hii imekaa
Kwanza ukimzungumzia Ally Kamwe, zungumza kwa heshima na adabu na nidhamu. Ndio msemaji peke yake tokea ardhi ya Tanzania ipate uhuru mwenye medani nyingi. Ndio msemaji peke yake tokea ligi ya Tanzania ianze, ndio msemaji mwenye medani nyingi Ally Kamwe. Hakuna msemaji yoyote aliwahi kutokea mwenye medali nyingi zaidi ya Ally Kamwe. Kwa sababu kuna Ally Kamwe msemaji, kuna wengine waimba taarabu.
Kuna Ally Kamwe
msemaji, kuna wengine waimba taarabu. Haiwezekani wewe ukawa msemaji ndani ya miaka 5 kwenye klabu hauna hata medani ya ligi. Wewe umekuja kuimba taarabu. Susha leo. Wewe umekuja kuleta uchale kwenye mpira. Kwa sababu wenzako wanavaa medani, wewe unaleta uchale. Kampe salamu Ahmed Ally, na medani hii ataisikia kwa bomba.
Ataisikia
kwa bomba. Wakitaka ubingwa tutachukua, hawataki ubingwa tutachukua. Hii weka na hii clip weka. Hii clip itunze. Wakitaka tutachukua, hawataki tutachukua. Hata kilazima tutachukua.
Bana Nasoro bado lakini haujanijibu lile swali ambalo nimekuuliza.
Kwanza swali la Mwamnyeto. Mashabiki waliomtukana Mwamnyeto wamekosea. Kwa sababu kila mtu ana siku mbaya kazini. Sio Mwamnyeto tu. Kila mtu ana siku mbaya kazini. Mechi na Dodoma Jiji wameenda kumzomea Mwamnyeto. Mbona mechi na Simba walimshangilia? Mechi na Simba si alifunga? Tukashangilia. Hii kajifunga ni mpira.
Pengine wana Yanga mna shida wapi sasa?
Hakuna shida. Yanga lazima ifungwe, hakuna timu isiyofungwa duniani. Yanga kufungwa lazima, hakuna timu isiyofungwa duniani. Ila naye Mwamnyeto na mlaumu sehemu moja. Hauwezi kelele za mashabiki ukaondoka kambini. Si ushaelewa? Sababu nimesikia akaondoka kambini.
Pengine akuonesha ukomavu.
Yaani Mwamnyeto kaonesha bado mchanga kwenye soka. Kwa sababu kuna neno moja nataka nimwambie, huu ujumbe nampa yeye. Ukiona mtu anakusifia ukifanya vizuri anakusifia, ukifanya vibaya huyo hakupendi. Ukifanya vizuri anakushangilia, ukifanya vibaya anakuzomea, huyo ndo shabiki. Anakuzomea kusudi ufanye vizuri. Wewe tuliza akili yako, kaangalie wapi ulipokosea ufanye vizuri. Sasa ukikimbia unamkimbia nani hapo? Wewe ndo kapteni. Tunakuomba na tunakuhitaji, rudi kambini.
Bwana Nasoro, shukrani.
Asante.